Wametoka madhehebu mengine, kwa kuwa tukifanya siku kama ya leo ndio tuweze kujua hiyo hatua nyingine wanaopiga ni hatua ya namna gani. Mtu asishangae huyu jana hakupokea, lakini leo anapokea, alifunguliwa aje? Na yeyote ambaye anatoka dhehebu ambalo sisi tunatambua ubatizo wao, tunasema kwamba huwezi tu ukapokelewa kwa kusema kanuni ya imani na ukose kutimiza hatua hizo zingine za sakramenti ya ubatizo, kupakwa mafuta ya krisma, kuweza kuwekelewa kitambaa na pia kuweza kuwa na mshumaa. Na ndio leo tutawatangaza rasmi ya kwamba we have other Diodokos, the receivers of God. So when you receive God, nawaambia tu tafadhali usimwachilie. Ukiwachilia ni kutaka kwenu, mimi nitakuwa nimetimiza yangu. Kwa hivyo tunauliza hawa Diotokos wajongee hapa mbele na wasimamizi wao. Na wanaporudia kanuni ya imani, hata sisi tutajiunga pamoja nao kusema hiyo kanuni ya imani. Sara tulimuuliza aliporudia kanuni ya imani, msimamizi alikuwa nani? Akasema hakuwa. Kwa hivyo nikamwambia lazima arudie. Sijaisikia mahali ambapo unasema kanuni ya imani kupokelewa katika kanisa Katoliki na huna msimamizi. Tutaandika nini kwa kadi? Hamjambo. Na amekuwa akipokea. Na wale wengine ambao wako hapa, kwa sababu kuna wengine ambao wakati mwingine hata wanakuja maungamo, ukisikiza unauliza mtu umefunga ndoa, anakuambia bado. Na mbona unakuja kupokea? Kwa sababu mimi ni Mkatoliki, bibi yangu hakuwa Mkatoliki. Nani alikufungulia? Tuache kucheza na sakramenti tafadhali. Usijifanye kile ambacho hupaswi kuwa. Uliza kama hujui. Wale ambao hawajafunga ndoa, huwezi ukakuja maungamo, lakini unaweza kujia baraka. Unaweza kujia baraka, lakini huwezi ukaungama, kwa sababu hata ukiungama hautapokea. Kwa hivyo usijifungulie tafadhali, ati leo nimejifungulia kama nani? Tunakubaliana, tulisema ndoa ni watu wangapi? Ndoa ni watu watano, na tumehimiza, na kwa sasa tutakuwa hata tukisoma majina. Kama mtu alifunga tai na hajafunga ndoa, tunamsoma kwa misa. Baba guza huyo ili awe the receiver of God. Baba guza mama huyu ambaye amefunga kitambaa na amevalia mavazi ya chama lakini hapokei, wacha awe the receiver of God. Kutana na mtu ambaye hapokei, mwambie be the receiver of God. Na ukisema hivyo unamkumbusha ili amke aache kukaa tu kule. Tulisema acha kutelezea kwa kiti. Kuja Jumatano tubariki ndoa yako. Kuja Jumanne tubariki ndoa yako. Dakika 10 na ngapi hizo ambazo tutakubaliana nawe, hata kama hatutasoma misa, we can just go the short way. Hiyo tu ya kusema ahadi za ndoa, mradi tushatangaza na tushajua ni lini. Tafadhali tunaomba huu mwaka acha kupitwa. Amka, amka ili tuweze kushiriki wote katika meza ya Bwana. Kwa hivyo tusimame, wanasadiki. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, Akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Hivyo tutaketi kidogo, tuendelee na mengine ya ubatizo. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliwaokoa watumishi hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa kiungo cha Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni. Sema. Zipora Muthoni na Sara Kagiri, mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mukaifikishe safi katika uzima wa milele mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ya mwanga wa Kristo, ya mwanga wa Kristo. Wazazi na wasimamizi, mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Mumsaidie mtumishi huyu atembee daima kama mtoto wa nuru, adumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni watumishi hawa na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu aliwafanya viziwi wasikie na bubu waseme, akujalie uweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kikristo kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu aliwafanya viziwi wasikie na bubu waseme, akujalie uweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kikristo kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Ndugu zangu, watumishi hawa wamezaliwa upya kwa ubatizo, sasa wanaitwa watoto wa Mungu.
Na kweli ni watoto wa Mungu sawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunio takatifu watapokea Bwana aliyejitolea sadaka. Ndugu zangu, tunaweka ninyi mikononi mwa Baba Mwenyezi, Mwanawe wa pekee na Roho Mtakatifu. Mungu mwenye rehema na neema ayalinde maisha yenu ili mpate kutembea katika nuru ya imani na kufika nyumbani kwake mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wapigie makofi. Walisema mtoto akililia wembe mpe, ushawapa wembe, fanyeni vile mnataka na huo wembe. Asanteni sana. Tunaweza sasa kusimama kwa sala za ubiri.